Asubuhi na mapema unagonga mlango wangu. Unagonga mlango wangu wa nini? Eti hapa ni nyumbani kwenu. Unashindwa kukaa kwa wazazi wako huko ukafanya kazi. Asubuhi na mapema huko hapa.
Shikamoo mama. Samahani, nilikuwa nimekuja kuzungumza na Messi.
Wewe ndiye unayeharibu kichwa cha Messi. Hawezi hata kukaa na kufikiria vizuri. Hata mama yake anaweza akaenda yani asimsikilize mama yake, alafu akaja akasikiliza upuuzi wako. Umesikia wewe? Nenda kaka kwa mama yako na baba yako, uendelee kuweka laana huko, sio hapa nyumbani kwangu. Na wala hakuna mtu yoyote anayekutaka, na hata huyo Miguel, nikwambie tu, hauwezi kutembea na mtu mchafu kama wewe. Una kisirani, una laana, una kila takataka zote. Unataka kuleta nyumbani kwangu nini? Ni umasikini.
Samahani mama, sijaja kumfata Miguel wala kumzungumzia Miguel. Nimekuja kumfata Messi kwa sababu Messi ni rafiki yangu na nina tatizo, na amini kabisa Messi anaweza kunisaidia kwa wakati huu.
Hapa ni nyumba ya Msalaba Mwekundu. Messi anaweza kukusaidia katika nini? Nimeshakwambia hii ni familia yangu. Sitaki ukae sehemu yoyote karibu na watoto wangu. Nimeamua hivyo. Ni mimi Rosa, mama mwenye nyumba. Unataka kuniambia unataka Messi? Messi. Messi ni daktari. Au umesikia yeye anabeba matatizo? Sikiliza nikwambie wewe binti. Tena hata siku moja usije ukasogelea huu mlango wangu na kugonga asubuhi na mapema kama sasa hivi. Kitakataka wewe. Laana mkubwa.
Mama, jambo ambalo lilitaka kunitokea ni kubwa. Sina mahali popote pa kuishi mama. Mama, angalau ningemwona Messi, labda angeweza kunisaidia na kunipa mawazo. Mama, nakuambia ukweli, watoto wa mamangu wa kambo walitaka kunitendea unyama. Niliwasikia, ndipo nilipokimbia nyumbani na kulala nje. Mama, nisaidie.
Ndio wangekutendea unyama, wangekung'atang'ata wakakutupa huko. Unafikiri mimi najali? Unafikiri mimi najali? Sikiliza nikwambie we binti, nimeshasema sitaki kukuona katika nyumba yangu. Huwa unapata matatizo, huwa upate matatizo, hapa sio sehemu yako. Nenda kamweleze, si una baba yako yule mlevi, tena mlevi mbwa, kila wakati ni amekunywa tu, hawezi kuwasaidia watoto wake. Unataka huko nyumbani kwangu upate msaada gani? Eh? Unataka upate msaada gani? Hebu toka, toka. Silete laana asubuhi hapa. Hivi wewe umeamka asubuhi, sijui hata unagombana na nani huko nje. We ni mwanamke wa namna gani? Kwani ukishaamka wewe ni mpaka sote tuamke? Ulitaka uendelee kulala hapa? Ni nyumbani kwako, ni nyumbani kwako. Nakuuliza Venita, kama unataka kulala kwa amani, nenda nyumbani kwako na uache kukaa jikoni kwangu unatafuna kila wakati kama mchwa. Yaani uko kama mtu ambaye amekuja na njaa ya kutosha kabisa. Hivi una akili timamu wewe? Una akili timamu Venita? Nikuulize, unakuja unanipangia masharti gani ya kuweza kuendesha nyumba yangu wakati ni nyumba ya kwangu mimi na mume wangu? Huna kitu chochote ambacho umechangia wewe. Kukaa nyumbani kwako, uweke matako chini, utulie kama mwanamke uweze. Ni kwa kaka yako kama kiberenge ambacho kinasafishia njia kaka yake aweze kupita. Yaani hata huwezi kuficha hasira yako ya mimi kuwa hapa. Najua hilo kabisa. Hebu angalia sura yako namna ilivyo, yaani umejawa na uchungu kuniona hapa. Na nakwambia Rosa, usipoangalia vizuri utaanguka na sukari, kwa sababu ni kweli ni kaka yangu. Ulitaka niende wapi eh? Unataka niwe mshirikina kama wewe? Uko kwenye nyumba ambayo ina vitu vingi, lakini umepauka, umezeeka kwa roho mbaya. Si shangai. Angalia mtu ambaye anasema eti mimi nimepauka. Rosa umepauka. Amesimama hapa nakula mikate minne minne, halafu nasema Rosa umepauka. Nitaachaje kupauka wakati katika nyumba yangu wako watu wanakula kuliko ninavyokula mimi? Ni kaka yako, mbebe basi mgongoni, mweke mfukoni uweze kutembea naye. Kaka yako ni mtu mzima, tena ni mzima sana, ana watoto na ana mke ambaye yuko hai bado. We upaswi kumwangalia kaka yako, unapaswa kumwangalia yule bwana wako asiyekupa chochote, kwa sababu ni tajiri. Angekuwa masikini ungekuja hapa. Rosa, hujaacha vituko. Hivi Rosa, wewe na wewe ni wa kuongea? Umetoka katika familia duni. Mshukuru kakangu alivyokuja kukutoa kule, maanake ile familia yenu jamani, Nyinyi ni zaidi kwanza ya misukule. Unakumbuka kwanza, hata ndugu zako wenyewe kuwasaidia umeshindwa kwa roho yako mbaya. Wewe sijui ni mtu wa namna gani. Ngoja nikukumbushe kitu. Hakuna kaburi linaloingiaga nyumba, magari wala mapesa. Vyote vitabaki katika hii dunia. Nipo hapa sana. Ukitaka nenda kajinyonge na mfuniko wa ndoo. Nakwambia tutaona kama utakaa hapa muda mrefu. Ukae katika nyumba ya nani? Una wazimu nini wewe?
Hivi kaka, unajua huyu msichana hajalala huku nyumbani? Sijui ametusikia mazungumzo yetu ama ni nini. Hayupo. Na nimeamka hata usiku wa manane hayupo.
Yawezekana na mwanaume hujajua tu. Atakuwa ameenda wapi? Mama analijua hili? Ama aliondoka kwenda kwa ndugu zake na sisi hatukulijua hilo?
Ndugu zake wapi kaka? Yule msichana hana ndugu. Yaani kama unavyoona hapa, mimi sijawahi kumwona Alex ameenda sehemu yoyote zaidi ya kwa huyu ambaye anajidai ndo wifi yake sana, ni rafiki yake na yule Miguel, dadake Miguel. Lakini yule mama hamtaki. Kwa hiyo najua wazi hawawezi kwenda nyumbani kule kwa kina Miguel. Kaka, huyu msichana anaweza akawa ametusikia, ameamua kuondoka. Tutakuwa tumefanya nini sasa? Wasio karibiana na Miguel, kwa sababu ndoto yangu ya kuolewa katika familia tajiri itakuwa imefifia.
Wewe unazungumzia ndoto yako na ndoto yangu ya mimi kumla. Unaiacha wapi hiyo? Sikiliza nikwambie Naomi. Huyu msichana ni lazima apatikanike. Mama atakuwa anajua yuko wapi. Hebu twende tukaongee na mama. Mama mimi ninavyomjua, kama angekuwa hajalala huku nyumbani ungekuta mama sasa hivi anabweka kila wakati. Naomi, mimi nakwambia tena. Kwani jioni hakuja kupika? Si alipika? Au kile chakula nilichokula alipika nani? Kwa sababu unakumbuka mimi sikumkuta hapa.
Alipika yeye vizuri, tena vizuri kabisa. Lakini sasa baada ya hapo, unajua sikumfuatilia, sikujua anaelekea vipi. Kwa sababu alikuja huku akawa anagombana gombana na mama mchana. Alitoka tena, akaulizwa ameenda wapi, akasema kanisani. Au ameenda kanisani kuna mkesha. Unajua yule mtoto ni kama vile ni mtu aliyechanganyikiwa. Anasali sana kushusha hasira zake. Hana kitu kingine chochote anachokifanya zaidi ya hiyo. Hebu tumuulize mama labda kama alimuaga.
Sawa, na wewe nenda kamuulize mama. Lakini pia usimwambie mama kwamba mimi na wewe tulikuwa tuna mpango. Kwa sababu huwezi kujua mama anaweza kulichukuliaje hilo. Umesikia we Naomi? Najua mama mpendi ule msichana. Lakini sijui kama anaweza kukubali mimi nikalala na ule msichana. Lakini nimekuwa nikimtamani kwa muda mrefu. Nimekuwa nikimtamani. Lile ni kama embe limeiva. Yaani linaonekana kabisa kuiva, yani linavutia. Linaleta mate mdomoni. Ndio maana nilikuwa nataka nifanyie kwangu niangalie yaliyomo yamo ama basi ni tamaa tu iliyoko.
Wala hata usijali. Siwezi kumwambia mama kitu chochote. Kuwa na amani. Shikamoo mama. Hivi una taarifa zozote za Alex?
Marahaba mwanangu. Alex si amelala huko ndani. Tena kidogo nije nimwamshe. Anawezaje kulala muda wote huo? Alitakiwa sasa hivi awe ameshafanya kazi amemaliza. Huku nje kufagia kujafagiliwa. Hakuna chochote ambacho kimefanyika. Eti amelala. Amelala yeye ni mfalme ama ni kitu gani?
Ha? Kumbe na wewe mama huna taarifa kama tulivyokuwa sisi. Alex hayuko huku nyumbani. Na jana hajalala hapa.
Hayupo huku nyumbani, hajalala hapa. Maana yake ni kwamba amekwenda wapi? Huyo mtoto ameanza umalaya, eh? Ameanza uhuni. Alafu ninapomwambia baba yake kila wakati kwamba huyu mtoto sivyo anavyoonekana alivyo, ni muhuni, hanielewi. Atakuwa ameenda wapi? Unawezaje kulala nje ya nyumba yako? Eh? Na kwa nini kuniambia tokea jana usiku? Huyu baba yake mlevi angetakiwa aambiwe hilo. Maanake kila wakati ninapomwambia huyu mtoto ni muuni, hanielewi. Ana kazi ya kuangalia watoto wangu kwa jicho baya tu.
Mimi sijui mama, tujiulize mimi na wewe, huyu Alex ameenda wapi?
Mama, hofu yangu ni kwamba usije ukakuta ameenda tena kwa kina Miguel.
Mama, kama kaenda kwa kina Miguel itakuwaje?
Hawezi kwenda kwa kina Miguel. Atawezaje kwenda kwa kina Miguel wakati Rosa hawezi kumwachia kakaa katika ile nyumba hata kidogo? Ni lazima nimpigie Rosa simu. Una uhakika hakulala huku nyumbani?
Na uhakika mama. Unafikiri nisingekuwa na uhakika mamangu ningekuja kukufuata hapa? Hajalala huku nyumbani. Au mama kuna mkesha kanisani? Hebu tuwazie kanisani. Yawezekana yuko kanisani huku analialia, anatangaza shida.
Manake akawii kusema kwamba mama unamnyanyasa wakati hapa nyumbani unamfundisha kazi. Ili atakapokuja kuolewa sijui hata nani atamuoa. Mungu wangu. Hakuna mtu anapenda laana. Aweze kufanya kazi huko majumbani kwa watu, hata kama kaenda kanisani. Kwa nini asiage kwamba anaenda kanisani? Yaani anataka sisi tuanze kumfikiria yeye kama nani? Ni malkia yeye? Kwamba tuanze kumtafuta kwamba amepotea? Sio hiyo kazi sitoifanya mimi. Ninachofanya ni kumpigia tu Rosa kujua kama yuko kule basi, na hakuna kitu kingine nitakachokifanya. Hiyo habari ya ameenda wapi, amepanda ameshuka, ataifanya baba yake, sio mtoto wangu. Hajatoka katika tumbo langu. Kwa nini nihangaike? Ingekuwa ni wewe mwanangu ama kaka yako ningesumbuka, lakini hiyo takataka wacha tena ikalale maporini huko.
Sawa mama yangu, ni kweli hakuna haja ya kumtafuta yule, hana faida yoyote kwetu.
Lakini mama, usiache kuuliza. Sitaki kabisa Miguel na Alex wawe karibu. Miguel ni wa kwangu. Ndoto yangu ya kuolewa katika familia tajiri bado ninayo.